Ana hawezi hata kutamka mama wala baba.
Na sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 11.
Anaitwa nani?
Anaitwa Hafsa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe adui uliyemfanya mtoto wewe awe bubu, toka nje, mwachie salama. Amen. Sema amen. Haleluya. Sema yes. Sema haleluya. Muujiza. Muujiza. Yeah. Johnny, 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 mshuhudie uwezo wa Bwana. Pole, simama binti yangu. Simama, simama. Yesu amekusikia. Unalia sana. Huyu alikuwa na mtoto ambaye ni bubu, na alikuwa hawezi mtoto huyu kuongea neno hata moja, hawezi kuita baba wala mama, lakini Yesu amemtendea mema leo. Mama,
Sina cha kukulipa, Mungu ndo anakulipa.
ulipataje habari ya nabii wa Mungu?
Kuna watu waliokuja huko wakafanikiwa na kupitia redio, na jana tulipokea ujumbe kwa simu ya rafiki yangu kipindi tupo safari ya kuja huku,
Ndiyo. Ndiyo.
ndio nimepata habari zako.
Unajisikiaje mtoto wako anaongea?
Sio kwamba nalia kwa ajili, nalia kwa furaha.
Mungu ni wa ajabu.
Kuamini kama mwanangu atapona na kujua kuongea, kwa sababu nimepoteza hela nyingi kupitia njia nyingine.
Kwa waganga. Ana miaka mingapi umri wake?
Tumemzaa 2005, miaka 11.
Mwanangu, hongera. Simama hivi, simama hivi mama. Simama hivi. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Mwanangu unaitwa nani? Nani?
Hafsa.
Jesus. Unajisikiaje mwanangu? Nani hapa? Unajisikiaje mwanangu? Sema haleluya. Binti yangu, ulikuwa bubu lakini unaongea. Ilitokeaje? Ulikuwa unatamani kusema? Ilikuwa inatokeaje unashindwa kusema? Kuna kitu kilikuwa kimekaba uwezo wa kuongea. Yesu amekufungua. Sema asante Yesu. Alikuwa anasoma mwanangu.
Anasoma darasa la 5.
Mkumbatie mwanangu, mkumbatie mwanangu. Yesu amekutetea. Dada, una jambo gani la kusema kwa Mungu wako aliyekusikia leo na kwa watu wanaokusikiliza kwa njia ya radio saa hii? Mwanao ana miaka 11, alikuwa bubu na anaongea vizuri namna hii.
Kwanza nashukuru Mungu mwanangu kuongea.
Pia napenda nikushukuru na wewe Nabii. Kingine na washauri waganga wanafilisi. Nilikuwa natembea sana kwa waganga ili mwanangu apone. Sikulijua kwamba kuna mtu anaweza kuniponeshea mwanangu. Katika kusikia nilikuwa natamani sana kuja, ya fedha ilikuwa inanibana, mambo yangu yalikuwa magumu kiasi kwamba yani kwamba Mungu alinipa mtihani mwanangu akabana na kipato cha pesa. Nilipopata pesa nikamwagizia kutoka Bagamoyo kwa bibi yake, nikamwambia naomba mwanangu niletee, nataka nikampeleke Morogoro. Wakaniletea jana ile ile, nikafunga safari kuja kufika usiku, lakini tulichelewa, hali nilikuwa nasikia sio nzuri. Tukalala sana, asubuhi ndo tukaja hapa.
Jina la mwanao ni gumu, anaitwa nani?
Hafsa.
Hafsa. Hafsa binti yangu mzuri sana, shetani alikuonea. Una neno gani la kusema? Mama yako ameteseka sana kwa waganga na leo uko hapa. Una jambo gani la kusema?
Mi sina la kusema.
Unamshukuru Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Umefurahi mwanangu. Unaweza ukaimba wimbo mmoja bubu wa zamani, maana sasa hivi sio bubu. Kuna wimbo unaimba shuleni. Nyinyi ni Waislamu,
Mimi ni Muislamu, nimetokea katika shina la Kiislamu na babu yake anakaa naye ana imani hiyo ya Kiislamu, lakini sikutaka kumwambia naenda wapi. Nilijua siri yangu mwenyewe moyoni, kutokana ukimwambia mzazi ataanza kuleta tabaka.
lakini sasa hivi si utamwambia.
Nitamwambia, ataniuliza kaponea wapi, nitamwambia nimeenda Morogoro kwa Nabii Joshua leo aliniponya.
Sema tuimbe haleluya, hosana na Yawe.
Tuimbe,
Tuimbe haleluya, hosana na Yawe.
tuimbe haleluya, hosana.
Sema yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana tena.
Yote yawezekana kwa imani.
Umefurahi? Nenda ukasome na utakuwa mtu mkubwa. Asanteni sana, mwache mawasiliano. Nijiandikishe.